Kila nikitaka kuingilia siwezi, yani naogopa. Mganga kani mwagia unga kama nikabumbwa pale, akili zangu zikawa kama hazipo pale. Kweli nikajikuta nimeingilia maiti. Nimeingilia maiti. Baada ya muda tena akanimwagia kama unga fulani. Kweli akili zikarudi pale. Nikajikuta kweli nimelala maiti. Kitu ambacho nikasema bwana sawa, lakini kwa vile nataka hela acha. Baada ya muda, baada ya hapo mganga akaniambia, kijana, sasa unaenda kuwa tajiri mkubwa sana.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Na siku ya leo tupo na kijana ambaye tupo naye siku ya leo, ambaye unamtizama ana mkasa mzito ambao amekutana nao. Hakika katika utafutaji watu tunapitia sehemu tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu tunaweza kupitia sehemu nzuri, lakini pia kuna baadhi ya watu tukapitia sehemu ambayo ina vikwazo, ina vishawishi, lakini pia lengo ni kwamba kila mtu anataka kufanikiwa. Ilikuwaje kwaje kijana huyu tukawa naye siku ya leo ni kwamba alienda kwa mganga kwa ajili ya kutaka utajiri, lakini pia sharti la kwanza ambalo alipewa na mganga ni kwamba lazima alale na maiti ili aweze kupata utajiri, na baada hapo atakuwa mtu maarufu sana, lakini pia mtu ambaye ana ushawishi mkubwa kwa jamii, lakini pia ni mtu ambaye atakuwa na uwezo mkubwa ambao utaweza kumsaidia huko mbeleni. Sasa tunataka tufahamu alipitia njia zipi hadi kufika huko kwa mganga na ilikuwaje kwaje hadi akaamua kwenda kwa mganga kwa ajili tu ya kupata utajiri. Tupo naye hapa, msikilize mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele uendelee kupata matukio, mikasa na exclusive interview tofauti tofauti ambazo tutakuwa tukikuletea hapa. Tupo na kijana, mambo vipi?
Poa poa.
Kwa mzima?
Fresh kabisa.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Poa kabisa.
Niko poa.
Okay, sawa. Uliniambia kwamba una mkasa ambao unataka kushare na watazamaji ambao wanakutizama. Kwanza kabisa unataka tukufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Rashid. Ni mzaliwa au makuzi yangu na maisha yangu, masomo nimesomea kijijini. Maisha yetu pale kijijini yalikuwa magumu sana. Hata uniform zangu, madaftari yangu, mabegi yangu, nilikuwa napata kwa tabu sana. Wazazi wangu walikuwa ni kipato chao cha chini sana. Da mwingine nenda shule uniform zimechanika, naenda shule pekupeku. Basi ile hali ikani frustration. Lakini hapo hapo shule nilikuwa na akili sana. Nilikuwa naendelea vizuri japokuwa maisha magumu. Kaenda ikaenda mpaka elimu yangu darasa la 7 nikafaulu, lakini nikaona sio swala ni kuendelea na masomo, nikaona nitapoteza muda mwingi sana, ingawa hali ya nyumbani ni ngumu sana. Basi katika huku na kule mimi nikafanya safari ya kuja Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam, fika Dar es Salaam nikawa sina sehemu kufikia kwa kweli. Kama maisha yangu stendi.
Ngoja kwanza nikukatishe kidogo. Ukafanya safari ya kutoka Dar es Salaam. Ilikuwaje kwaje ukaamua kwenda kuja Dar es Salaam? Lakini pia wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mimi ni mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza katika familia yetu na ndio kichwa cha familia.
Watoto wangapi?
Watoto watano. Baada ya hapo safari ya kuja Dar es Salaam, maisha yangu ndio yakawa hivi, huku na kule sina sehemu kufikia, na la stendi. Huku na kule zikitokea vikazi labda vimesaidia saidia fundi, na mimi naenda kujichanganya muda mwingine katika kazi zile, sipati kipato, nadhulumiwa,
Lengo lilikuwa ni nini kuja Dar es Salaam?
kutafuta maisha. Ile hali ikaendelea huku na kule kudhulumiwa, kipato kizi mahitaji, hata nikipata saidia nyingine za ufundi. Ile hali ikaendelea ikaendelea. Katika kupita pita siku kijiweni, kuna kijiwe fulani tulikaa katika stori za hapa na pale za maskani zile, tukasikia watu wanaongelea kuhusu mambo ya utajiri, sijui utajiri hizi sasa hivi ile sio paka leo utoe jasho nini, na wataalamu mbona hapo vizuri. Kuna jamaa akanipa connection, nikamfuata, nikabla hapo nikamfuata nikamwelekeza.
Mimi nilikuwa nataka utajiri jamaa wangu. Akaniambia utajiri tu mbona hizi? Kuna mtaalamu yupo nani huko Mbeya huko. Huko mpakani Tunduma huko, Tunduma mpakani mwa Zambia na Tanzania huko. Huko mbona hizi? Basi hapa na pale ile nikajichanga changa nikajimeki. Jamaa baada ya kunipa zile connection zote mimi nikafanya safari. Katoka hapa Dar es Salaam kuelekea mpaka hiyo sehemu huko Tunduma. Basi nikaanza safari mimi mpaka Mbeya, Mbeya pale mjini nikachukua tena basi kwenda mpaka huko Tunduma huko. Ni mbali kweli kusema kweli huko vijijini. Kuna kilomita kadhaa mbali.
Unaenda kwa ajili ya kupata utajiri.
Of course kwa ajili ya utajiri. Yani nijikwamue katika maisha yangu, nikasema sikubali, haiwezekani, maisha nyumbani magumu. Kweli kaenda mpaka kwa mtaalamu huyo. Kufika kwa mtaalamu pale siku ya kwanza nikaingia usiku, kusema nikaingia usiku maana ni parefu sana. Nikaingia usiku, lakini japokuwa nimeingia usiku pale kama mida saa 7 saa 6 6 hivi kitu kama hicho sikosei. Nikakuta lakini msururu wa watu pale. Nikasema da, kweli hapa naweza nikafanikiwa hii sehemu. Kweli kesho yake nikaamka, nikaingia kwa mtaalamu. Nilikuwa zamu yangu kuonana na mtaalamu, nikaingia kwa mtaalamu nikamwelekeza. Akanambia, kijana, ehe, umekuja na shida gani? Nikamwambia mimi mtaalamu, shida yangu ni utajiri. Utajiri? Mtaalamu akacheka sana wewe. Unataka utajiri? Nikamwambia yeye mtaalamu. Hapa umeupata. Ila masharti tutayaweza? Nikamwambia mimi mtaalamu nitaweza. Nikamwambia nitaweza. Okay. Siku ile ikapita. Siku akaniambia leo tulale, kesho tunaingia katika zoezi ya selo. Au masharti hayo. Kama kweli wewe utaweza masharti, kesho tutaingia katika masharti hayo. Kweli kesho ilipofika, mganga akapiga piga pale ramli ramli zake nini, akanyanyua pale katika kilinge, akanisogeza upande wa pili, ambacho akaniambia utaweza kulala na maiti? Nikamwambia taweza mtaalamu. Kweli akaniingiza kule, akaniacha peke yangu kule. Kweli nikaingia katika hicho chumba, nikaona maiti ya mwanamke ambayo kama imepata ajali hivi. Mimi nilipofika kweli nikavua nguo zangu, nikabaki kama nilivyozaliwa pale, nikalala mimi kwa pembeni. Baada ya muda akaja mganga. Akaniambia, kijana, sio hivyo, unatakiwa uingilie kimwili maiti. Kana nitaweza kweli kulala na maiti? Niingilie kimwili? Ingawa hata kuosha yenyewe maiti sije kuosha. Nitawezaje? Nikamwambia bwana, mimi mganga siwezi. Nibadilishie. Akanambia hapana, umekuja katika himaya yangu. Mizimu ishakupitisha kwamba wewe ulale na maiti. Bila hivyo kijana utapata shida sana. Utaangamia. Kweli nikavua nguo. Kila nikitaka kuingilia siwezi yani. Naogopa. Mganga kani mwagia unga. Kama nikabumbwa pale, akili zangu zikawa kama hazipo pale. Kweli nikajikuta nimeingilia maiti. Nimeingilia maiti. Baada ya muda tena akanimwagia kama unga fulani. Kweli akili zikarudi pale. Nikajikuta kweli nimelala maiti. Kitu ambacho da. Nikasema bwana sawa, lakini kwa vile nataka hela acha. Baada ya muda, baada ya hapo mganga akaniambia, kijana, sasa unaenda kuwa tajiri mkubwa sana. Kijana, sasa utajiri umeupata. Sasa maiti unatakiwa uondoke nayo. Niondoke nayo tena? Mganga, mbona masharti nimeshamaliza hapa? Itakubidi uondoke nayo. Kweli akanifungashia ile maiti ya yule msichana na sanda nyeupe akanifungashia. Baada ya hapo akanipatia na ilizi. Akanipatia na ilizi, akaniambia hii ilizi utakaa nayo mfukoni. Hii ambayo ndo Itakuonyesha mwanamke sahihi wa kuishi naye baada ya maisha yote ya utajiri. Kweli maiti nikatoka nayo pale saa 9 za usiku hivi.
Ilikuwa muda gani?
Katoka nayo kwanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Katika kurudi pita poli poli kwa poli poli kwa poli poli kwa poli, kiona watu kama najificha fulani wasinione kwa sababu nilikuwa na maiti. Najua poli poli kwa poli hivyo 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 hivyo. Nikaenda kama kilomita kadhaa nikakutana na kundi la watu. Katika kujificha sasa, ili watu wasinione ile kundi la watu, katika kujificha sasa na wasikilize wale watu kama wapite. Baada ya masaa kadhaa watu kweli wakapita bila kuniona. Baada ya masaa kadhaa kuangalia tena nitoke na mzigo wangu wa maiti, nakuta bolongoto la hela.